Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia nyota ya punda na sifa zake. Nyota ya punda ni nyota ya kwanza kwenye mlolongo wa nyota 12. Nyota hii sayari yake ni Mars, sayari ambayo inahusu mapambano, ushindani na matumizi ya nguvu nyingi. Watu wa nyota ya punda wana hasira za karibu, hivyo hawachelewi kukasirika, ila ni wapambanaji sana. Wakiamua kupambania jambo hawakati tamaa mpaka waone mwisho wake. Watu wa punda ni watu wa kututumua misuli yao kwenye mambo wanayoyapenda. Watu wa punda wengi wao hawana lugha ya upole, wanapenda kuongea kwa kujiamini bila kumwogopa mtu yoyote. Watu wa punda wanapenda kufanya kazi wakiwa wenyewe, hivyo wana uwezo mkubwa wa kuanzisha jambo watu wengine wakaliendeleza. Watu wa punda ni wazuri kwenye kazi za kututumua misuli au kwenye kazi za kutumia nguvu nyingi. Watu wa punda wanafanya vizuri kwenye michezo, mambo ya kijeshi au askari, lakini pia ni wapambanaji wazuri, hivyo wanafanya vizuri kwenye masumbwi. Watu wa punda hali yao ya upambanaji ipo juu, hivyo sio watu wa kukata tamaa kirahisi. Wanaamini kwenye nguvu zao kama ndio silaha yao namba moja ya kukabili maisha yao. Watu wa punda wana uwezo mkubwa wa kutumia silaha kwenye ugomvi. Wakishika nondo au panga wanakuwa hatari sana. Ugomvi kwao ni jambo la kawaida, hawaoni kama ni jambo la hatari katika maisha yao. Watu wa punda ni rahisi kuwa maarufu kwenye michezo, mambo ya kijeshi, kwenye siasa, kwenye masumbwi, kwenye viwanda vya mabati na nondo, lakini pia kwenye music, hususan muziki wa hip hop au R&B. Watu wa punda wanaweza wakapata pesa nyingi wakiwa kwenye biashara za saloon, kinyozi, bucha, kilimo, kuuza mabati, kuuza nondo, kuuza misumari, kuuza machepe, kuuza mapanga na viwembe. Leo hii tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.